E bana, hili ni jambo ambalo pengine Shakib alitamani sana jambo hili liweze kuwa siri, na pengine hakuhitaji Mtanzania yeyote ajue hili jambo kwa sababu hakutaka ifahamike kwa watu wengi. Unajua, baada tu ya Shakib pamoja na Zari the Boss Lady kuachana, Watanzania wameanza kumpekenyua sana Shakib kwa Instagram na vitu kama hivyo, na inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho Shakib alikuwa na mwanamke ambaye anaishi naye vizuri kabisa, lakini tu baada ya Zari kuingia katika mahusiano akavuruga mahusiano ya Shakib, na Shakib akamsahau kabisa mke wake na moja kwa moja akaenda kwa Zari the Boss Lady. Na kuanzia mwaka juzi, mwaka jana hapa, Zari na Shakib walikuwa ni watu ambao wanashirikiana kwa kila kitu, na Shakib alikuwa anaonana na Zari kila baada ya wiki moja na vitu kama hivyo. Kikweli haya mapenzi yalikuwa ni mapenzi moto moto, lakini inasemekana kwamba kumbe kuna kitu ambacho Zari pengine au Shakib alitamani kukificha kwa Watanzania kisijulikane ili asipate aibu sijui na vitu kama hivyo. Sasa leo hii Shakib amesema hapana, siwezi kuvumilia jambo hili, itabidi nifichue siri hii na Watanzania wajue vizuri kabisa. Lakini pia amemuomba msamaha sana huyu mtu ambaye amemficha kwa muda mrefu sana. Sasa kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Shakib alimficha mtu huyu kwa sababu ya Zari the Boss Lady, au Zari alikuwa hataki kabisa mtu huyu aonekane kwa Watanzania. Leo hii moja kwa moja kuna hii hapa picha nzuri kabisa ambayo Shakib ametupostia, na ameposti picha hii ikiendana na wimbo. Wimbo huu unaomba msamaha kwa nini alimficha mtoto wake miaka yote hii hapa. Sasa huyu ndiye mtoto wa Shakib. Unajua kuna baadhi ya watu walihisi kabisa labda pengine Shakib hakufanikiwa kuwa na mtoto na vitu kama hivyo. Unajua Shakib ni mtu ambaye anaposti sana vitu vyake, lakini hata siku moja hakuwahi kuposti kama ana mtoto, na leo hii moja kwa moja ametupostia hii hapa video ya mtoto wake, na ukimtazama vizuri kabisa jamani, ni mtoto mzuri kiumri, na hisi atakuwa na miaka 5 hivi au 4, lakini huyo ndiye mtoto wa Shakib, na watu wengi wanahisi labda pengine alimficha mtoto huyu labda pengine Zari asijue, au alificha mtoto huyu ili Zari alimwambia kwamba mtoto huyu mfiche na mambo kama hayo, ili Watanzania wasigundue kama wewe una mtoto na ishu kama hizo. Basi moja kwa moja watu wengi wamefurahishwa kuona hatimaye Shakib sasa hivi ameanza kufichua siri zake taratibu kabisa, na anatuelezea Watanzania kwamba sasa hivi ana mtoto, hivyo itambulike kabisa kwamba Shakib ni baba wa mtoto fulani. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane, na utaweza kuniandikia komenti yako kuhusiana na jambo hili la Shakib hatimaye kumuonesha mtoto wake hadharani kabisa, na kila mmoja anafurahi na kumpongeza Shakib, lakini lawama nyingi sana zimehamia kwa Zari the Boss Lady kwamba Zari ndio chanzo ambacho ilipelekea Shakib kumtenga kabisa mtoto huyu na kumkataa kabisa mtoto huyu. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana leo hii huko Instagram, na nikasema hapana, jambo hili lazima nikuletee tujadiliane vizuri kabisa. Bana, nikushukuru na uwe na siku njema.